Na yeye ameamua kurudi kwa namna ya tofauti zaidi kwa sababu alitoa ile ngoma yake ambayo tulizungumza hapa tukasema kwamba angepata nafasi ya kuendelea kufanya kitu kingine ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu alisema ametoa ngoma ya namaliza mwaka, yani ndo namaliza mwaka 2024, tukutane 2025. Lakini bwana, kumbe Ibraah alikuwa anajaribu kucheza na mindset zetu kwa sababu amesema anatarajia kuja kuachia EP yake siku ya kesho tarehe 6, na leo siku ya tarehe 5 kuna ile listening party ambayo ataifanya. Ni EP ambayo ameipa jina la Air Piano. Sijajua kwa nini Air Piano. Huenda zile nyimbo ambazo ziko mle ndani zote ni piano. I really don't know. Na kama zote ni piano, kwa nini ufanye zote piano jamani, wakati upepo wa piano pia umepita? Ndo tunarudi kule kule kwenye utumwa kwamba unahisi ukifanya kitu ambacho hakiendi labda na piano. Of course kuna ile kufata upepo, kwenda na trend, kwenda na vitu ambavyo watu wanavipenda, lakini ikiwa ni too much pia inakuwa ni harmful. Yani kwa nini usituoneshe kipaji chako? Tunaamini una vipaji vingi. Anyways, mimi nisizungumze sana kwa sababu mida ya saa 2 tu hapa tumebakisha kama masaa mawili hivi kwenda kuisikiliza. Tutabidi twende tukaisikilize, alafu tuje tuwe na majibu kamili ya kwa nini Air Piano. Ni kuna piano nyingi ama ameamua tu kufanya ubunifu kwenye majina na nini? I really don't know, lakini siku kamili ya hiyo EP kutoka ni siku ya kesho, kwa maana ya tarehe 6 ambayo amesema ndo itatoka kabisa, ni official release ya hiyo Air Piano ambayo ina ngoma 6 ndani yake. It's a big move, ni move nzuri kwa Ibraah kwa sababu kwa ukimya ambao alikuwa amekaa nao huu mwaka mzima, kwa kuachia piano yenye ngoma 6, I mean kuachia EP yenye ngoma 6 na ngoma ambazo ameziachia si haba, yani ni zinatosha kwa kumrudisha mjini, kurudisha kwenye yeye kuzungumziwa, kumrudisha kwenye kuongelea. Lakini mimi kwenye piano, kama hizo ngoma zote 7 Ibraah ni piano, sitaki kuongea sana, itabidi tukasikilize. Lakini kama zote ni piano, Ibraah, utakuwa umeni disappoint sana mwanangu, kwa sababu una kipaji kikubwa na unajua kuimba na unajua kuandika. Kwa nini utupigie piano zote? Sijasema kama ndo zote zimeenda piano, ila baada ya kuisikiliza nitarudi tena hapa kuja na hayo majibu ya maswali ambayo tunajiuliza mimi na wewe hapa.
Spotlight.